Habari za asubuhi, karibu tukuangazie kwa yale yaliyopewa vichwa vikubwa vya habari katika magazeti mbalimbali. Jina langu ni Pendo Hamisi na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika uamuzi kesi ya kina Mbowe, Jaji Siyani apingwa, wanasheria wachambua udhaifu, uimara na uamuzi, Chadema watoa msimamo na maombi ya Mbowe kwa Samia. Na habari picha katika gazeti hili la Mwananchi linaonyesha picha ya Mheshimiwa Mbowe pamoja na judge. Na tukienda katika ukurasa wa nyuma habari za michezo, lenyewe linaandika Simba kurudia ya Botswana, huku Kagera Mtibwa ni dabi ya sukari. Na moja kwa moja twende katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika rufani hukumu ya Ole Sabaya, mawakili wake waweka kusudio, Vodacom yatoa sababu kutoa mawasiliano yake mahakamani. Na kuna habari ndogo ambayo imeandikwa Machinga wapewa siku 18 kuhama. Na habari picha katika gazeti hili la Nipashe linaonyesha picha ya Ole Sabaya huku picha ya wamachinga wakiwa wanahama katika maeneo yao ya awali. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe lenyewe limeandika Yanga yaipiga mkwara mzito Azam, huku Simba yaitangazia Galaxy it's not over, yasema kazi iendelee kwa kuwashushia mafuriko Watswana hao Jumapili, Gomez afunguka. Na tuende katika gazeti la Uhuru Vijijini, lenyewe limeandika maboresho makubwa sekta ya barabara, daraja lingine la juu kujengwa Mbezi, mashimo barabara kuu kurekebishwa. Na hapa habari picha katika gazeti hili linamuonyesha mhandisi ambaye yeye anahusika na ujenzi wa daraja pamoja na kurekebisha mashimo katika barabara ya Mbezi. Na katika ukurasa wake wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru Vijijini lenyewe limeandika Yanga yakimbilia kambini, Kaze asema hakuna kulala, Azam FC akili yote shirikisho. Na twende katika gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenyewe limeandika kesi ya Mbowe pasua kichwa, ndani ya siku 50 majaji watatu watupa pingamizi na kesi yake moja, wawili wajitoa kusikiliza kesi ya ugaidi. Na habari picha katika gazeti hili la Raia Mwema lenyewe linaonyesha picha ya majaji hao wawili pamoja na picha ya Mheshimiwa Mbowe. Na katika ukurasa wake wa nyuma gazeti hili la Raia Mwema upande wa michezo lenyewe limeandika Watswana waingia da kimya kimya, Simba waja na kazi endelee, huku ikiandika pia hukumu ya Aveva Kaburu ya airishwa. Na tukienda katika gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika serikali yaita sekta binafsi trilioni 3 za miradi. Na chini kabisa kuna habari ambayo imeandikwa Majaliwa awabana ma-RC fedha za IMF. Na katika gazeti hili habari picha kwenye gazeti hili la Habari Leo lenyewe linaonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akizungumza na mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania. Na tukienda katika gazeti la mwisho kwa siku ya leo ambalo ni gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika walioapishwa waahidi utekelezaji, huku chini kabisa likiwa limeandika habari ya kwamba Othman, mapambano dhidi ya ukimwi ni ya wakati wote. Na habari picha katika gazeti hili la Zanzibar Leo lenyewe linaonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akimwapisha Jaji Hamis Ramadhani kuwa kaimu jaji mkuu mahakama huko Zanzibar. Na huu ndo mwisho wa kuangazia katika yale yote ambayo yamepewa uzito katika vichwa mbalimbali vya habari. Usikose nakala yako. Jina langu ni Pendo Hamisi, mpaka siku nyingine, kwa heri.